Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tuna somo la kuhusu engineering, lakini topiki gani au ni mada gani, tumwachie mwalimu wetu, mzee wetu mkongwe aweze kutuelewesha na atufahamishe tuweze kupata madini kutoka kwake ili lengo tusaidie. Tunazungumzia tena Safiri Salama na Merikebu ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya bahari, masuala ya maji, masuala ya ubaharia kwa ujumla na meli kwa pamoja. Lengo kubwa ni kusaidia mabaharia, wanafunzi wasome ubaharia na wasiosome ubaharia, wenye nia kusomea ubaharia, ili kesho kutwa waje kuwa mabaharia upande wa engineering, upande wa navigation, waje kuwa makapteni wazuri, waje kuwa machifu wazuri wa chombo na kadhalika. Tuna mengi tunasema, karibu mzee wetu engineer aweze kutambulisha mwenyewe. Karibu sana.
Jina langu naitwa Chifu Engineer Maalim Sobo. Leo tutaongelea air compressor. Ni moja ya mashine zilizokuwa engine room ambazo husumbua sana mafundi wanapoendesha meli. Air compressor ni mashine imetengenezwa kwa ajili ya kufua upepo ambao tunaupeleka kwenye mtungi unaitwa air bottle. Kazi yake upepo huu hapa hasa ni kuwashia main engine, lakini inapotokea kwamba kuna shughuli zingine zinahitaji upepo kama kusafishia vyombo wakati wa kufanya service ama kuendeshea meli kwenye control system, basi upepo huu unatumika. Leo tunataka kuangalia namna gani mashine hii inavyofanya kazi na matatizo ambayo yanajiri ili tuweze kufuatilia kwa maana ya maintenance. Upepo unapofuliwa, air compressor inafanana kabisa na engine. Ndani kuna piston, ndani kuna crankshaft. Kasoro ya air compressor na engine ni kwamba hakuna injection nozzle. Kwa maana kuna inlet, kuna strokes kama zilivyokuwa kwenye engine, kasoro haitakuwa na injection power stroke. Tunapofua upepo, piston inaenda inateremka kutoka juu ya mashine kwenda chini, ndani inatengeneza vacuum inaitwa chamber. Ndani ya chamber kuna difference ya vacuum ya upepo wa nje na ndani. Kwa hiyo hewa itaingia ndani, piston inaenda chini, itakapokuja juu piston itasukuma upepo utapelekwa kwenye mtungi. Lakini kwa hisimu ya upepo, utakapokuwa na compress, upepo unatoa joto. Sasa kama hewa ingekuwa na joto, maanake inge expand, kwa hiyo volume ya kujaza kwenye mtungi ingekuwa ndogo. Kwa tunapitisha kwenye sehemu nyingine ya mashine inaitwa intercooler, interstage cooler. Pale tunaweza kupoza upepo ule, kwa maana sasa molecules zinarundikana pamoja, inaitwa keeping the molecule docile. Tukitoka pale tunaingiza tena kwenye compressor upande wa pili unaitwa second stage. Kuna piston ya second stage itafyonza, maana induction, na itacompress kama ilivyofanya first stage, itatoka itaenda tena kwenye cooler number 2 inaitwa after cooler. Kwa pale tena tunaenda kuzikusanya molecule, tunazipoza, zikitoka hapo zinaingia kwenye air bottle ambayo tunaenda kujazwa kwa pressure ambayo imeainishwa na mtengenezaji ile mashine. Kwa kawaida pressure zile pale zinakuwa bar 35, 30, 30, 40, kitu kama hicho, inategemea ukubwa wa meli. Itakapokuwa mashine hizi ni mzima na zinafanya kazi vizuri, zinawaka zenyewe automatic na zitazima zenyewe. Kwa maana kuna kipindi upepo ukipungua kwenye mtungi air bottle, air compressor itaanza itajaza upepo. Ikifika mahali fulani imejaa, air compressor itazima. Itaenda hivyo kwa muda, kadiri inavyoenda wanaita tear and wear, mashine itakuwa inachoka, matatizo yatakuwa yanaanza kujitokeza, ambayo sisi leo tunataka tuiangalie kiundani. Alama mojawapo kusema sasa compressor hii hapa inaanza matatizo, Ule mtindo wa kuwaka na kuzima wenyewe utakuwa umepotea. Compressor hili hapa itakuwa linaenda tu mfululizo, continuous running. Kwa nini? Kwa sababu sasa mule ndani valve zinazopeleka upepo kule aidha zitakuwa na matatizo au vyombo vingine vitakuwa vimeisha nguvu. Kwa hiyo sasa hapo fundi inatakiwa uende ukaiangalie. Matatizo makubwa yatakapokuwa ya compressor imeanza tatizo, huwa inakuwa kwenye kifaa ambacho ninacho hapa mkononi kinaitwa valve assembly, air compressor valve assembly. Humu ndani ya air compressor humu valve assembly nitaifungua kidogo hapa ili tuone haraka haraka. Kuna mfuniko huku juu, huu hapa wanaita retainer, na hapa ndani pana springi hii hapa. Hii springi ni kubwa sana hii, inabana hii valve plate ikamatane pamoja ili isije ikasambaratika wakati mashine inafanya kazi. Kwa hiyo hii hapa ya kwanza, hapa pana valve, nafungua hapa, mnaiangalia. Hili hapa ni valve body. Valve body hii hapa inaenda kukandamiza hivi viplate. Hizi zinaitwa valve plate. Hizi valve plate ziko tatu hizi kwa maana ya muundo wake. Valve plate hizi hapa zinalalia springi inaitwa cushion spring. Cushion spring ni spring ndogo ndogo tu hizi hapa hizi. Hizi hapa ziko sita, lakini inategemea ukubwa wa mashine, ila kwa maana ya meli air compressor ndogo kabisa inatakiwa na spring hizi sita. Hizi spring inakaa wakati piston inaenda inafyonza kwa maana ya induction. Hii spring itakuwa inabonyezwa hivi, inabonyezwa hivi, inaachia, inabonyezwa hivi, itakuwa inabonyezwa kila siku kila siku. Kwa hiyo hii spring itaanza kuchoka. Ikiwa imechoka, maanake haiwezi kukandamiza kwenda kufunga upepo wakati unapelekwa kwenye air bottle. Kwa hiyo hii hapa sasa tukiitoa, tunaenda kuiangalia, tunaibonyeza kwa mkono tu hivi. Kama tension, inaitwa tension, ugumu wake inaonekana ngumu kidogo, basi tunajua hiyo mzima. Lakini kati ya hii seti zingine zitakuwa zimeanza kuchoka, kwa hiyo itakayokuwa imelainika hiyo haifai, kwa hiyo tunaibadilisha. Ziko set tatu, kwa maana ziko sita. Kama moja itaonekana imechoka, unalazimika kuondoa zote sita ili uweke mpya, kwa sababu isiyekuwa tena umeondoa moja umeweka moja mpya, kesho nyingine imechoka, utakuwa unafanya kazi ya kufunga kufungua kufunga kufungua, haistahili kwenye kazi ya ufundi wa meli. Lakini spring hizi hapa nitakapoitoa, pamoja na kuibonyeza bonyeza kwa maana ya kuangalia tension, nitaangalia umbo lake. Kama itakuwa imebonyea upande mmoja kama hivi ninavyoshika, imebonyea upande mmoja na upande mmoja umeachia, ina maana hiyo tayari imelemaa. Ikilemaa haifai, kwa maana hiyo sasa itabidi nibadilishe. Naenda kuangalia kunesanesa kwake, kama imelegea sana nitaibadilisha, kama imelemaa namna hii nitaibadilisha. Lakini kama imesinyaa, kusinyaa manake upana kati ya koi na koi inakuwa imebonya sana kama hivi, basi hiyo pia haifai, nitaibadilisha. Kisha nitaenda kuangalia hizi hapa zinaitwa valve plate. Valve plate hizi hapa zimetengenezwa kwa maana nitakapofanya inaenda kuziba humu, kuna njia humu, hizi njia hizi, hii plate inaenda kuziba hii. Ikiziba ina maana upepo hautatoka kuja huku, then utaingia kwenye stage ya pili, inaenda zake huko mbele kwa mbele. Kama hii spring itakuwa weak, ina maana hii haitaweza kuzuia huko. Kwa Hiyo upepo utakuwa unatoka, unaingia, unatoka, unaingia. Ukisikiliza kwa sauti utaisikia sauti inaitwa wheezing, inafanya hiyo compressor itawaka, haitazimika tena hiyo mpaka itakapopata moto kabisa kabisa, ndio ishakuwa na hitilafu hiyo. Kwa hiyo tunaangalia hii hapa, hii inatakiwa ilale vizuri kabisa hapa flat kwenye face hii hapa, lakini kwa sababu mule kuna joto na kuna oili, mara nyingi sana ile oili inaungua. Ikiungua inatengeneza kama nta. Nta huwa inaganda humu kwenye sura hii ya plate. Itakapokuwa imeganda nta, itakapotakiwa kulala hapa itakuwa na buja, kwa maana hiyo kutakuwa na uwazi. Kwa hiyo upepo utakuwa unaingia unatoka, unaingia unatoka, inachelewa kujaza ile. Sasa service naenda kuangalia hii face iko mzima kiasi gani, naenda kuiangalia kama limejaa nta, naenda kuisafisha ile nta, alafu naenda kufanya grinding, kuisafisha safisha vizuri, nikiridhika basi mzima. Lakini hiyo ni kasoro ya kwanza. Kasoro ya pili, hii huwa inapinda, inapinda kama hivi. Ikipinda namna hii, maana yake haiwezi kulala flat tena, inakuwa upande mmoja unapenyesha upepo. Kwa maana ikishalala flat kama hivi imekuwa deformed wanaita wenyewe. Kwa maana hii sasa haiwezi tena kufanya kazi, inabidi nitoe niweke mpya. Au wakati mwingine inakuwa na vitone vitone kama mba vimetoboka toboka humu, wanaita pitting. Ikiwa pitting imetoboka, maana yake haitaweza kuziba kulala flat. Ikilala flat kuna matundu mweza kupenyesha. Hii sasa itakuwa haifai, itabidi niibadilishe. Ila wakati mwingine defect, kasoro ya nne, huwa ina crack, inapata ufa kabisa hivi. Ikipata ufa maana sasa itakapokuwa inafanya kazi ina wobble, inaita wobbling, inakwenda hivi shwi, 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 shwi. Kwa vitendo sasa hii hapa haiwezi kuseal, kwa maana hii sasa itakuwa mbaya, haifai, na ibadilisha. Nikishamaliza hapo sasa na replace, na press hizi valve plate, na press cushion spring, ninairudishia hapa, ninaifunga tena kwa maana assembling, ninaenda kuipima, naipima testing, naiweka mafuta ya taa. Mafuta ya taa natia upande ambao unaziba. Ikiziba natia mafuta ya taa, afu naiangalia chini. Kama mafuta ya taa yatanyekenya, kenyekenya manake dripping, ina maana ile valve bado haijawa mzima, itabidi niendelee kui redress. Lakini mara nyingi tu au mara zote ukishafanya redress mara moja, basi ile tatizo linakuwa limeisha na valve yako unairudisha, unaendelea. Valve hizi hapa zina sura moja kama hivi unaona, lakini kuna inlet na outlet au discharge valve. Zenyewe tofauti yake ni moja tu, ni kwamba hii valve inabonyea kwa kwenda chini. Ikibonyea kwa kwenda chini, wakati unaitest hapa, unatia chuma hapa, chochote tu ambacho unabonyeza hizi plate, zikibonyea kwenda chini, manake hiyo ni inlet valve, kwa sababu inaenda hivi, pressure inasukuma ile, upepo unaingia huko. Lakini kama itabonya kutoka huku chini kwenda juu, ina maana hiyo sasa ni discharge valve, kwa sababu ile pressure itatoka chini itasukuma hii spring zinakaa huku juu, kwa hiyo upepo utakwenda hivi. Yaani nazifunga, nikizifunga naendelea na zoezi langu. Leo somo hili litaishia hapa, lakini running, kuwasha na kuzima ni ya kawaida tu ambayo ma officer in charge of watch hao ndio wenye leseni ya class 4, wao ndio wanashughulikia na hii hapa, ambao wanaweza kaifanya tu. Maintenance, kuna air cleaner ambayo inatakiwa mara kwa mara kuangalia kama haina uchafu. Maintenance, kuna oil, inafanya service kama engine oil tunaibadilisha, lakini oil yake ni special, inaitwa air compressor oil. Kwa leo tutaishia hapa. Mungu akitujalia tutaendelea na somo lingine tutakapoonana tena inshallah. Jina langu naitwa Chief Engineer Maalim Sobo.
Sasa ndugu mtazamaji, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha air compressor kutoka kwa mzee wetu. Kama alivyojitambulisha, tunasema tena hii ni nafasi ya pekee kwa wanaosomea ubaharia upande wa engineering, lakini sio tu engineering, kwa wale wanaoplani kuja kusomea ubaharia Kwa department hiyo hiyo, na wazazi vile vile ambao wanategemea kuja kusomesha watoto zao, basi nafasi pekee kuangalia marine engineering jinsi ilivyo. Tunasema asante sana mzee wetu, lakini uchakumbusha pia tumepata kujifunza nini maana ya air compressor, tumejifunza nini maana ya inlet valves, tumejifunza nini maana ya outlet valves. Sio tu na hilo, tumejifunza namna gani ya kufanya hiyo kifaa hiyo air compressor inavyofanya kazi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba umejifunza sana, na baadhi ya popote ulipo, uko melini, uwe nchi kavu, nafasi pekee sasa ya kuweza kujifunza, kujikumbusha baadhi ya vitu kuhusiana na mambo ya marine engineering. Tunasema tuna mengi sana. Safiri salama Merikebu. Zaidi tunaomba ubonyeze subscribe pia na alama kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja.